Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ni kualike tena tuweze kwenda pamoja katika habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kumbuka hii ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za burudani. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapotokea. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, umegusa alama ya kengele, lakini pia umebonyeza subscribe ili uweze kuendelea kupata habari zetu. Miongoni mwa habari nyingi ambazo tuko nazo na nitakuletea mtazamaji wa Zuma Online TV ni pamoja na ile ambayo inamhusisha kocha wa Simba Sven Vandenbroeck baada ya kuweza kubainisha ama baada ya kuweza kuweka wazi zile sababu kubwa ambazo zinawafanya wachezaji wasugue benchi na asiweze kuwatumia katika mechi mbali mbali. Ameweza kuelezea sababu nyingi ambazo zinawafanya baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa wameshaanza kuhisiwa huenda wasiendelee tena kuihudumia timu ya Simba Sports Club kutokana na kutokuteuliwa ama kutokuchaguliwa na kocha huyu Mbelgiji kuweza kucheza kwenye mechi mbali mbali. Lakini pia miongoni mwa habari ambazo tutakuwa nazo ni ile habari inayomhusisha Saidi Ndemla kuweza kutimuka ama kuweza kuondoka katika timu ya Simba Sports Club, huku Tshishimbi akiendelea kuikoroga ama akiendelea kuichanganya zaidi timu ya Simba Sports Club kwa kuwapa baadhi ya masharti endapo watahitaji kumsajili katika kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao. Karibu ili niweze kukujuza habari moja moja, mtazamaji wa Zuma Online TV, na tutaanza na hii habari ambayo inamzungumzia kocha wa Simba Sports Club, si mwingine bali ni Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu. Amesema kuwa kuna sababu ambazo zinapelekea asiweze kuwachezesha baadhi ya wachezaji, ambapo mpaka sasa inaonekana baadhi ya wachezaji akiwemo Ibrahim Ajib, Haruna Shamte pamoja na Saidi Ndemla, lakini pia Yusuf Mlipili na Rashidi Juma wameonekana wakisugua benchi kwa muda mrefu zaidi bila kuchezeshwa katika mechi ambazo zimeshachezeshwa mara kadhaa. Sasa kocha amekuja na hili, anasema namnukuu, anasema sina tatizo na mchezaji yeyote ndani ya Simba, lakini ikumbukwe kuwa nina wachezaji wengi ambao wapo na wana uwezo mkubwa. Jambo hilo linafanya niwape nafasi zaidi. Ili wachezaji wengine waweze kupata nafasi, ni lazima waongeze juhudi kwenye mazoezi. Kwa kufanya kwao vizuri huko kutanifanya niwape nafasi ya kucheza. Kocha huyo Mbelgiji ameweza kusema vijana ama wachezaji wa timu ya Simba Sports Club wanapaswa kufanya mazoezi na kuwa bora zaidi ili kuweza kuteuliwa kucheza katika kikosi cha kwanza. Na hapa amemzungumzia zaidi Yusufu Mlipili, ambapo siku chache zilizopita baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza mengi kuhusiana na beki huyu kwa habari ya yeye kutokuwepo tena Simba, ama huenda akatemwa na Simba baada ya usajili kukamilika ama baada ya dirisha kuweza kufunguliwa. Lakini pia amemzungumzia zaidi Haruna Shamte, Saidi Ndemla pamoja na Rashidi Juma ambao wao wameonekana kutokupata nafasi kubwa ya kuweza kucheza katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Kikubwa ambacho kocha Sven Vandenbroeck ameweza kusema ni kwamba yeye hana bifu wala tatizo na mchezaji yeyote, isipokuwa kinachofanya aweze kuwateua baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika kikosi cha kwanza ni kujituma kwao wanavyofanya katika mazoezi, hali ambayo inamfanya aweze kuwateua na kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza. Hata hivyo, kocha Sven Vandenbroeck ameweza kuwaeleza vijana wake waweze kujituma zaidi endapo watahitaji kupata namba nzuri katika kikosi cha kwanza. Kauli hiyo inakuja sambamba na kauli ya Haruna Niyonzima ambaye ni kiungo mshambuliaji wa timu ya Yanga, ambapo kwa upande wake ameweza kumshauri kiungo wa Simba Saidi Ndemla kuweza kutafuta changamoto mpya ili apate nafasi ya kucheza. Niyonzima ameweza kumzungumzia Ndemla na kumweleza kwamba kwa sasa kutokana na ushindani mkubwa ambao uko ndani ya timu ya Simba Sports Club, Ni ngumu kwake kuweza kupata nafasi mbele ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Hivyo ni vyema akafanya mchakato mwingine ili aweze kukionyesha kipaji chake. Hapa namnukuu Niyonzima anasema, Ndemla ni kiungo mzuri na ana uwezo mkubwa wa kucheza. Tatizo ni kwamba anakosa namba kutokana na ushindani uliopo. Wakati wake ni sasa wa kutafuta changamoto mpya ili alinde kipaji chake. Ndemla kwa sasa ndani ya Simba iliyo chini ya kocha Sven Vandenbroeck amekuwa hana nafasi ya kucheza, kwani kwenye mechi 18 ambazo kocha huyo amesimamia amecheza mechi moja pekee. Tena mechi hiyo ilikuwa uwanja wa Taifa ambapo Simba ilicheza na Ndanda FC na Simba iliweza kushinda mabao 2-0. Kwa hiyo Niyonzima, kiungo huyu mshambuliaji wa Yanga, ameweza kumshauri Ndemla aweze kuondoka ama aweze kutafuta njia nyingine ambayo itamfanya aweze kuonyesha kipaji chake zaidi, kwa sababu hatoweza kupata namba katika kikosi cha Simba, hasa ikizingatiwa mechi 18 ambazo zimechezeshwa na Vandenbroeck ama zimechezwa chini ya kocha Vandenbroeck. Yeye ameweza kushiriki ama kushirikishwa kwenye mechi moja pekee, jambo ambalo halijampa nafasi ya kuweza kuonyesha kile kipaji chake. Lakini katika hali ya ajabu kidogo, Tshishimbi ameweza kuwapa Simba masharti ili waweze kujipanga zaidi kwa habari ya kuweza kumsajili. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Tshishimbi ameweza kubainisha ama ameweza kusema bayana kwamba bado anasubiria kuwasikiliza Yanga kwa sababu kuna mambo aliwaambia wayafanye, na endapo hawatayafanya basi yuko tayari kuweza kurudi katika dawati la mazungumzo na timu ya Simba Sports Club ili aweze kusaini ama aweze kukubaliana nao namna ambavyo watafanya. Simba imekuwa ikimhitaji Tshishimbi kwa ajili ya kusaidiana na Jonas Mkude kama hitaji la kocha Sven Vandenbroeck aliyetaka pia asajiliwe beki wa kati mmoja matata na striker mkali kuliko Meddie Kagere pamoja na John Bocco. Kwa sasa Tshishimbi amewataka Simba waweze kusubiri kwanza kuona muda ambao amewapa Yanga umalizike, na kama hataona kitu chochote basi atarejea katika meza ya mazungumzo na wekundu hao wa Msimbazi. Lakini pia sharti ambalo pia kiungo huyo ameweza kuambia Simba ni kumwandalia mkataba wa dola 70,000 ambayo ni sawa na milioni 160, huku mshahara wa dola 5,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 11.5 ili aweze kusaini mkataba wa Simba Sports Club. Hata hivyo, imeelezwa kwamba Simba iliona ugumu katika sharti hilo la pili, wakikubaliana na kiwango cha mshahara pekee, huku dau la usajili wakitaka liweze kupungua kidogo. Chanzo kimoja cha habari, huyu ni rafiki yake na Tshishimbi, yeye ameweza kueleza, anasema hapa namnukuu, aliwaambia hivyo. Sasa unajua Tshishimbi kuna watu anawaheshimu sana ndani ya Yanga, ndiyo maana amewaambia Simba wasubiri kwanza kuona kipi kitaendelea kati yake na mabosi wake wa sasa, na hao watu ndio wanaomzuia asifanye uamuzi wowote, alisema rafiki huyo aliyeombwa kuhifadhiwa jina lake. Lakini pia aliendelea kusema Simba inakubaliana na hicho kiwango cha mshahara, lakini hapo kwenye dau la usajili bado hawajakubali na yeye hataki kushusha. Sasa tusubiri tuone nini kitatokea. Mwisho wa kunukuu. Kwa sasa inafahamika kwamba Tshishimbi tayari amekwisha kuzungumza na timu ya Yanga Africa na kuwapa baadhi ya masharti ambayo yeye binafsi angeyahitaji, na ameeleza kwamba anawasubiri ili kusikiliza watakachomwambia mara baada ya wao kujadili kile alichokipeleka mezani. Lakini pia imeonekana Tshishimbi anahitajika na timu ya Simba Sports Club, na amedai kwamba endapo atakuwa tayari kumsajili kwa dau walilolitoa pamoja na kumlipa mshahara ambao ameutaja, basi atakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuichezea timu ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe pia Tshishimbi aliwahi kufunguka na kuzungumza na kusema kwamba kwa sasa anachokitizama yeye haswa ni swala la maslahi tofauti na kutizama Timu ambayo itamsajili. Kwa hiyo anachokiangalia zaidi ni swala la yeye kuingiza fedha ama swala la yeye kupata pesa ambazo zinamtosha kujikimu na maisha yake. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Yanga wenyewe wanamsababishia Tshimbimbi asiweze kukubaliana moja kwa moja na timu ya Simba Sports Club kutokana na kiungo huyo kuweza kusema kwamba anakubaliana vyema ama anapatana vyema na viongozi hao, hivyo ni ngumu kidogo kuweza kuwavunja moyo, ila anachokisubiri ni kile alichowaambia. Kama hakitotekelezwa basi atakuwa huru kuweza kwenda.